Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Leo bwana tumekusogezea exclusive interview na Maimartha wa Jesse. Sasa hivi tunapendelea kumuita Maimartha Designing bwana, kutokana na mambo anayoyafanya. Na kiukweli Maimartha kuna vitu vikubwa anavifanya vikubwa. Ila nisiongee sana, niko na Mai hapa, tutazungumza naye vitu vingi vingi vingi. Na nikukumbushe tu kikubwa ambacho kimetufanya leo tuje kwa Maimartha bwana ni baada ya mtanange uliotokea, ugomvi baina ya Juma Lokole na Mwijaku, lakini pia na ndugu yetu Stan Bakora kurushiana maneno na mikono akapigana. Niko na Maimartha hapa, yeye ni ndugu wa karibu kabisa na Juma Lokole, hata mimi pia ndugu yangu, lakini nikaona nimtafute dada ili azungumze chochote kutokana na kile ambacho kilitokea. Mimi naitwa Leni, habari yako dada?
Salama jamani, karibuni, karibuni sana sana.
Asante. Mzima?
Mzima mzima. Kwanza mimi naweza nikawapa pole pande zote mbili. Of course tuliona ubunifu wa Mwijaku na Stan Bakora wakishirikiana, lakini tumeona kwamba pia jambo lolote linaweza likasimamishwa wakati wowote ule, haswa anapojitokeza Juma Lokole ya na bango lake. Kwa ufanisi mzuri kabisa unaweza ukasema kila mtu alikuwa anatetea upande wake, lakini hali halisi iliyopo ni tofauti kabisa na vitendo vilivyofanyika. Inaonekana Mwijaku na Stan hawajapewa ruhusa kwa sababu lile husiano la Konde na Kajala lipo. Watu wanapika, wanapakua, na narejea maneno haya, na inasemekana mara zote wamekuwa wakikutana nyumbani kwa Paula na Marioo. Yani Marioo na Paula wao ndo wanawakaribisha mara nyingi sana pale na kwa pamoja, na inasemekana Paula anakata vitunguu, mama yake anakata nyanya, wanampikia Harmonize, Harmonize anakula yeye na Marioo. Yani wanakula, wanashiba, wanaenda kuendelea na majukumu yao. Mwingine unaweza ukajiuliza kwamba labda mikutano yao hiyo imezalisha nini? Tumeona wana wimbo wao una siku 13 tayari viewers 1,300,000. So kazi ndogo. Ili husiano lipo, ila Kajala mwenyewe anamwambia Harmonize wafanye siri.
Kama wanakutana.
Kwamba wamerudiana.
Okay.
Kajala anamwambia Harmonize, mimi nataka kwa kipindi hiki iwe siri kwanza. Lakini Harmonize Makonde ule hana uwezo wa kuficha siri.
Kaba hana.
Kaba hana. Na ndio maana mnawaona kina Stan Bakora wanachichitiza. Kina Mwijaku wanachichitiza, wanahangaika, hawajui waingilie wapi watoke wapi. Kuna baadhi ya watu nikiwemo hata mimi nilihisi labda angeenda pale Kajala Leaders, akaenda labda pia na Konde mwenyewe pale Leaders, lakini hawakutokea na wasingetokea kwa sababu kwa sasa bibie amesema anataka penzi lao liwe la siri kwanza.
Hataki matangazo.
Hataki matangazo. Wale wanaokula na Harmonize, wanaokula na Marioo, wao ndo wamekuja kuniambia. Wameniambia Mai, wenzako tunapikiwa masotojo, Kajala na mwanae wanatupikia mpaka wanatupikia tena. Konde anakula na shiba ndi. Lakini Kajala ametoa angalizo. Hataki kumsikia sehemu yoyote Harmonize akidhihirisha uhusiano wao. Akiliweka wazi.
Tusilizungumzie kwanza ili uhusiano. Natamani tuzungumzie huu ugomvi ambao ulitokea wa ndugu yetu mpaka kufikia hatua akapigana. Kwa mujibu wa maneno yake pia alisema hajatumwa, ila amefanya vile kutokana na upendo. Pengine kwako Damai, ulishawahi kupigana na mtu kwa sababu tu ya upendo?
Aina ya watu kama Juma ni aina ya watu wachache sana. Juma kwa upendo na Kajala anao. Lakini pia Kajala hajauweka uwazi kwa mwenzie Juma. Hazungumzi ukweli. Akimwambia tu mimi bwana kweli nimerudiana na Harmonize. Ndiyo nampikia, anakuja kwa Paula, tunakula, tunafurahi. Kajala hajaamua kumweka wazi Juma. Lakini anachokifanya Kajala, anamlalamikia Juma, mi hawa sijawatuma, lakini kweli hajawatuma kwa sababu Kajala hataki mahusiano yake sasa hivi na Harmonize atambulike.
Kwa hiyo kweli hajawatuma. Na Juma amekasirishwa kweli, akimsikia Kajala anavolalamika, Juma naye pia anasononeka kwa sababu Juma ni rafiki wa Kajala. Na juzi tulikuwa na Kajala na mwanae kwenye shughuli ya Juma, harusi ya mdogo wake.
Harusi. Nilimuona.
Na walikuwa katika hali nzuri tu kwa kweli. Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba yeye mwenyewe Kajala hayuko tayari kwa sasa husiano lake litambulike. Na ndio maana wale kina Mwijaku marafiki zangu hawajatumwa.
Kwa huyu hajatumwa, huyu hajatumwa.
Juma yani wao wenyewe tu wamehisi kwamba yani kwa kufanya hivi labda Kajala anaweza kamposti hata Insta story labda Harmonize, lakini Kajala hataki. Na yale masuala ya kupigana, Mwijaku unapomleta Stan Bakora kwenye ulimwengu wa maneno, jamani, mfundishe kabisa, huku wenzie hatupigani. Huku weka neno, tuweke neno. Hiyo ndo system. Huku hatupelekani polisi, huku hatupelekani jela. Ni weka neno, mwenzio aweke neno. Kwa hiyo hii desturi ya kupigana, ya kusukumana, kuambiana maneno yasiyofaa, jamani, naomba niikemee. Niikemee, naomba ile sio taswira nzuri kwa wadogo zetu, sio taswira nzuri kwa jamii yetu. Watu wengi sana wanafuatilia nini ambacho kinaongelewa na Mwijaku na Stan na Juma na mimi na watu wengine pia, lakini haileti picha nzuri kuona watu wanakimbizana, wanaumizana. Manake pale nasikia Stan kaacha kipande cha suti, Juma nasikia kaacha viatu. Mimi nimetoka pale Leaders, nimetafuta lengo langu nikaokote viatu vya Juma, kaokota kipande cha suti wala hata cha Stan, lakini jambo sio zuri.
Viatu sana. Mimi mwenyewe nimesaka sana.
Kupigana ni jambo jingine.
Kabisa.
Weka maneno tuweke maneno. Hongera Kajala.
Lakini mai yakimwagika huoni kwamba Juma ata
Kwa Juma anashtukaga. Juma hata sio shida zake. Na wewe usitake kujua uso wa Juma atauweka wapi. Yeye Juma ndio shida zake hizo.
Pengine akatembea nao vile vile huko juu.
Hizo sio shida zake, sio shida zake Juma. Na kama hamjajua, hii ni vita ya Konde Gang na Wasafi.
Kivipi?
Husiano la Kajala na Harmonize linaporudi hewani nginja nginja, ujue husiano la Zuchu na Diamond linatupwa kule.
Kivipi? Sijaelewa hapo.
Wewe akisimama Kajala na Harmonize, Zuchu na Diamond watasimama. Wale watu wana wafuasi wengi.
Usina.
Kajala na Harmonize wana wafuasi wengi. Sio sawa na penzi la Zuchu na Diamond linavyoshangiliwa. Ukizungumzia penzi la Kajala na Harmonize ni penzi namba 1 linalofuatiliwa sana. Na mimi naona Kajala ana haki ya kurudiana na Harmonize. Cha upole Kajala, hujakosea kabisa kurudiana na Harmonize. Rudiana na yule mtu ambaye na wewe hata nafsi yako inatulia, usiwe mwanamke wa kurukaruka. Mimi naona umefanya jambo jema sana. Mwingine alifanya jambo jema Paula. Paula amemkubali babake. Harmonize amemheshimu, anampikia, anakula chakula, yani inapendeza. Huyu ndio mtoto wa Kiafrika. Hongera mtoto wangu.
Natamani tulizungumzie hili kabla hatujafika huko kwenye penzi. Maana hilo la penzi hilo nalitaka kinaga ubaga.
Tuzungumze tu. Watu wanapendana.
Na tunapenda wanavyopendana.
Watu wanapendana.
Na tunapenda sisi binadamu. Binadamu tupendane bwana.
Kwa kweli tupendane.
Juma tu na unafiki wake asotaka watu wapendane.
Juma hana neno. Wale hawajaruhusiwa kweli, na Kajala kweli alikuwa hataki shobo, hajaruhusiwa kweli kwa sababu Kajala alikuwa anamshtakia Juma. Yaani hapo hamjanielewa.
Kwa maana Kajala yeye hajamwambia Juma ukweli, kumfunulia kwamba hapa bwana hili jambo linalozungumzika lina ukweli ndani yake, ila sikuwatuma.
Kajala alikuwa anamshtakia Juma. Yaani ndio Kajala anachokifanya, anajua Juma na Konde haviendi.
Sasa
Kwa hiyo hamwambii Juma kama mwenzio huku mahaba shata shata. Ila anamwambia tu hawa kina Harmonize nani kawatuma? Mbona wananiletea shobo? Kwa hiyo Juma bila kupata ruhusa kwa Kajala akalibeba bango nginja nginja mpaka viwanjani.
naliamini viwanjani ugomvi, akapanda juu ya gari kututangazia.
Lakini afadhali tangazo tulilipata. Si unajua unaona tumejua na haya mengine tungejuaje? Napigiwa simu naambiwa mimi ndio yule tunaopikiwaga chakula na Kajala na mwanae.
Yaani yeye ndo yule
Anaipikiwaga chakula na Kajala na mwanae, tunakuwaga na Harmonize, tunakuwaga na Marioo, tunakula, wanajua kupika chakula kizuri.
Nimewapenda hao.
Kwa hiyo jamani, Tanzania hali halisi ndio hiyo. Wenye vigeregere mpige, wenye makofi mpige jamani, wenye kulike, kushare, kucomment jamani, karibuni, uwanja ndio huo. Penzi limerudi, penzi taradadi, hamna kuficha ficha, msije mkamrukia rukia bure. Mdogo wangu Konde jamani, Konde wa Kajala.
Lakini kupitia kodi leo ambayo Babu Idi alitoa Wasafi, alizungumza kitu hicho hicho. Alizungumza kuwa dada karudi kwa muadhama, lakini walivyokuwa wanashindwa sasa kuweka kwenye umbea, wakaamua tu kuidadavua kwamba Juma sura yake ataiweka wapi sasa hivi, na Kajala alikuwepo kwenye shughuli.
Juma anaiweka tu pale pale, wala na hata neno. Na mimi pia kwenye Nipe Kodi YouTube huku nimewaelezea watu, nimewaonyesha imepita wapi, katoka wapi, kaenda wapi. Jamani, Juma hana neno. Juma sura yake hana neno.
Mahusiano yapo. Mahusiano yapo na watu wanatamba nayo. Unahisi nini kimemrejesha Kajala kwa Harmonize?
Penzi ni majani, wote kokote ya kwake Monta kwa Harmonize.
Fujo zote zile za kutaka mpaka kuchomewa renji ile, lakini bado penzi limerudi.
Haijalishi. Nimesema mimi siku kadhaa nyuma, Kajala ni mtoto wa Kiislamu. Amini, Kajala ni mtoto wa Kikristu. Harmonize mtoto wa Kiislamu, kwa hiyo lolote linaweza likatokea. Ndio.
Kwa maana ugomvi wote ule, pambano, kusemewa maneno machafu mitandaoni, bado Kajala katupilia mbali.
Hayo maneno machafu mmeona nyinyi, mmeyasikia nyinyi, lakini nyie jueni tu Harmonize na kimo chake, ubaunsa wake, ununda wake ule, kuna mtu mmoja anampenda halali bila kuzungumza naye, si mwingine Kajala.
Pengine hata hizi sababu za Harmonize kupiga ruti sana makanisani inaweza ikawa Kajala kwenye yake.
Usiulize, habari ndio hiyo.
Kwa maana pengine tukamuona Harmonize amebadilisha.
Si Bwana Mungu, nashangaa kabisa.
Nikifikiri jinsi ulivyo jamani, mambo haya.
Taelewa tu. Mimi nataka harusi. Huu ni wakati muwafaka. Jamani, itazamieni mwanangu. Mimi nataka harusi. Huu ni wakati muwafaka. Kilichobaki tupige vigelegele, tushone nguo za harusi.
Ndio. Analala huyu.
Sasa Maimartha,
Mweke sawa, mweke sawa.
Mweke sawa.
Mamai, Mamai, Juma tunamwamini sana naye kwenye umbea, naye ni mtu mzee wa kodi.
Mchukue mto ule. Naam, naam. Ndio.
Yeye anasema Kajala bwana ana bosi lake tajiri ambalo sasa hivi siku mbili hizi limekuwa linakerwa sana na hizi story ambazo zinaendelea kwenye mitandao na nini.
Kutokana na hizi stories zinazoendelea.
Sasa ukweli uko wapi? Kajala na tajiri, Kajala na Harmonize, mnatuweka kwenye maswali.
Aka hilo bosi lake, hilo tajiri lake Kajala ndio hilo libwana Harmonize, libwana Konde Boy, lizela single boy. Jamani, haya mambo hayafichiki tena. Mtu na mtuye wamepita wengi, lakini kwa sasa katulia. Jamani, mwenye mali kaja, usompenda kaja, habari ndio hiyo.
Subiri kwanza. Kuna vitu hapo vinanichanganya changanyia habari. Usije ikawa hili ndo kama lile lililotokeaga kwa Malaika kwamba tuwe na mahusiano lakini ya siri siri, huku na PDG langu linatoa mapesa mapeni lisije likaacha kila kitu. Isije kando hichi kinachotokea sasa hivi tena kwa Kajala na Harmonize.
Usiri uliopo sasa mimi naamini ni tofauti na usiri wowote ule ambao ulikuweko huko nyuma, kwa sababu hakuna asiyejua kwamba Kajala ni mali ya Harmonize na Harmonize ni mali ya Kajala. Kwa hiyo kwa kipindi hiki naona wazi kwamba haya mambo usiri umefika mwisho. Kama mimi nimejua na mimi nawajulisha nyinyi, basi daa nzima tunajua. Kwa sababu unajua wanapopika chakula kuna muuza nyanya, kuna muuza mafuta, kuna muuza vitunguu, kuna muuza vitunguu saumu.
Si anatumwa dada hapo, anatumwa dada.
Sasa dada akija hata ndani alionekani range. Kuna mleta soda, mleta vinywaji jamani. Sheli mweka mafuta. Jamani, yote hayo yanashindikana, haiwezekani. Kuna kitu.
Kuna kitu, kuna kitu. Haiwezekani.
Kuna kitu kinaendelea. Sawa sawa. Pengine nitamani nifahamu.
Ndio.
Mimi nilifuatilia fuatilia, nilimuona Paula ameingia siku ile alikuwa amenuna. Kulikuwa kuna sintofahamu imetokea nyumbani.
Hamna, hawezi kununa. Unajua Paula ni kabinti fulani hivi special. Hakana neno.
Akaongea pale.
Yaani kama mtu fulani hivi.
Akana mambo mengi cha upole kama mama yake.
Kama mama yake.
Sawa sawa.
Ndio.
Wewe unahisi kipi kimemfanya Paula akubaliane sasa na hili swala la Harmonize ndio babangu? Hata iweje ndio anayetoka chumbani kwa mama.
Asi kamuona tu kijana anayetoka chumbani kwa mama yake, kajua huyu ni babangu. Na heshima akafuata mkondo.
Ujue yote yale maswala ya zima taa.
Yashapita hayo, unaogopa hata kuyasema. Sitaki kabisa. Yule binti amekuwa, ana nidhamu.
Neno. Sana sana.
Ya, amekuwa.
Amekuwa mama mwenye heshima sana.
Sitaki hata kumkera.
Sawa sawa. Amekuwa mtu mwenye heshima sana sasa.
Yaani mimi ninachoomba tu Kajala mambo yake ya siri siri, sisi ndo tushajua. Mimi tena ndo nishajua.
Na friji lako aligandishi.
Yaani kabisa, wache watu tujue, watu wasikie raha, watu lazima wasikie raha. Yaani mahusiano yao wao sisi yanatupaga raha, wacha watu wasikie raha, wa enjoy.
Ndio. Na kiukweli tunafurahia mahusiano yao.
Hivyo.
Pengine baada ya ili uhusiano kurudi, tunatamani nini kitokee kwao? Wakina Mwijaku na Stan Bakora wao wanatamani ndoa. Na ndio maana wakafanya swala zima la dua pale. Kutaka bibi aingie kwenye Uislamu, ndoa ifungwe na nini. Huku tunakuja kwa Juma Lokole, yeye hataki hata kusikia. Ndo kwanza anapinga na kusema Kajala yuko kwenye mahusiano yake mengine kabisa. Na swala la Kajala kuwa single, japokuwa aliposti kwenye akaunti yake ya Instagram, anasema kuwa yeye ndo alihusika kwa namna moja au nyingine. Nini tunakiomba?
We Rajabu, we Rajabu, we Rajabu, aoe.
Au
Aoe.
tunamuita Hansi Rajabu, tunampa jina la Kikristo.
Aoe. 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 Mimi kuanzia leo naomba nimuite bwana harusi.
Haijalishi kaenda wapi, mtarajiwa.
Bwana harusi na Kajala bibi harusi. Yaani waoane.
Maimartha.
Pengine kuna ndoa chini chini.
Mbona unaguna unataka uolewe wewe?
Subiri kwanza. Kuna ndoa chini chini. Kuna ndoa chini chini pengine hatuna.
Hata ikiwa chini chini tutashukuru Mungu pia. Abe.
Sawa. Damai, watu wengi wanaamini kwamba upepo pia wa Harmonize kwenye kazi yake ya muziki upo kwa Kajala, na watu wengi wanahisi kwamba Harmonize anaweza akatumia nguvu kubwa ya kumlisha Kajala ili amtumie kwenye kazi yake ya muziki.
Abe. Ndiyo. Ndiyo.
Huoni pia kwamba Kajala anaweza akarudi, lakini akatumika na mwisho wa siku pia
Akapotea.
mambo yakaishia
Uzuri wa Kajala na Harmonize, kila mtu anamtegemea mwenzake. Kajala anamtegemea Harmonize na Harmonize anamtegemea Kajala.
Na ndio maana sasa hivi Kajala hatumsikii.
Kwa hiyo yani pale weka tuweke, yani kumbe unaelewa sasa.
kwenye kutumiana hapo hapo. Kuna kipindi watu walikuwa wanalaumu kwamba Kajala alishindwa kutumia airtime ambayo aliipata kwa Harmonize, kwa maana kwamba kipindi ana trend na Harmonize angetumia ile nafasi pia kutengeneza hata movie au kitu kingine kwenye upande wake wa sanaa, lakini alikaa kimya hakufanya kitu chochote.
Sasa hivi kuna sanaa kama ile, mara mmerekodiana video, mpo kwenye benzi, mpo kwenye renji, mpo jimu, mpo ndani ya nyumba, ile si filamu tosha. We mtu unakaa na uhusiano na mwenzako anakununulia renji. Unajua wakati mwingine automatically anajisahau. Labda tumkumbushe kipindi hiki, fanya kitu Kajala, fanya kitu.
Asikae.
Usikae tu, fanya kitu. Tumeona Paula amesimama, akafungua duka vizuri, lakini na wewe fanya kitu this time, usiwe mpweke tu.
Kuna kitu chake fulani hivi alikifanya somewhere.
Kabisa. Bi harusi Kajala, fanya kitu.
Mbona bi harusi?
Sasa jamani, tuache uchoyo. Yule dada aolewe tu sasa.
Tunataka ndoa.
Aolewe. Ni kama naona siku ya ndoa MC Garabi, lazima nitamsaidia mi pale kidogo. Mama Samia, Majizo, Kishigongo, wote watakuwepo. Yaani unajua kuna kitu na imagine, Yaani kuna kitu Lilian Mwasha, mtumbuizaji, Diamond.
Picha fulani hivi, bonge moja la picha. Zungumzia Diamond hapo kidogo.
Au wewe unataka atumbuize nani jamani?
Tutu. Hiyo yote ile.
Basi Ibra haya.
Mimi mwenyewe natamani nimuone Diamond akiperform.
Basi Zuchu haya haya haya.
Japokuwa ndo hivyo, ila kuna neno ambalo aliwahi kulizungumza kakaangu Juma Lokole, akasema kwamba Harmonize aliwahi kupata ajali na kwenye hiyo ajali alimpigiaga Diamond kwa ajili ya kuomba msaada, na japokuwa Harmonize halitaki kulizungumzia hili kabisa, kwa jinsi unavyomtazama mbilinge mbilinge zilizokuwepo, unahisi ndugu yako anaweza akapiga simu kule Usafini kwa ajili ya kuomba msaada?
Ndio. Unajua jambo la kuomba msaada ni jambo mtambuka. Mbona mimi nishai kumwomba msaada Diamond na akanipa hela ndefu tu fresh. Jambo la kuomba msaada mbona ni jambo la kawaida? Kwani wewe hujawahi kuomba msaada?
Mimi naomba sana.
Jamani msimfanye Harmonize yani kama vile ndo basi yani asiende hata haja ndogo.
Eti
Hapana. Jambo la kuomba msaada, nchi yetu yenyewe inaomba msaada kwenye nchi zilizoendelea.
na tunapata
Kikubwa ni kuangalia, je, una mahusiano gani na watu? Watu unao?
au hauna?
Watu unaishi vipi? Unakutana nao vipi hawa watu na unavyoachana nao, unaachana nao vipi? Inaonyesha wazi pia mbali ya yote hata kwamba Harmonize alilia airport, akatupa kesi nyingi za Diamond, lakini inaonekana kuna mahali waliachana vizuri.
Okay.
Inaonekana kuna mahali waliachana vizuri, kuna ushikaji fulani ambao unaendelea, lakini hii pia vijana ni jambo la kujifunza kuishi vizuri na watu.
Kuna ushikaji fulani hivi unaendelea.
Haya maisha ni mafupi sana. Mimi ndo maana unikuti nachagua upande, mimi watu wote wangu. Sina neno na mtu.
Mimi na wewe tuko sawa. Kokote kule tunaenda.
Tuko sawa baby. Ndio, ndio.
Hataki stress.
Kabisa.
Natamani pia tuzungumzie show ya Diamond, ile ambayo ameenda kuifanya CAF, kwenye tuzo za CAF.
Yes.
Kuna maneno ambayo Mwijaku ameyazungumza kwa kusema kwa nini ameenda na madansa wale wale ambao walipata kwenda nao mwaka 2010 na kama sikosei, kama sio 19 kitu kama hicho. Kwa nini ameenda na madansa wale wale? Alitakiwa aende na madansa wapya kutokana naye ameshakuwa mkubwa, hivyo anachokifanya anarudisha nchi nyuma, haitangazi nchi. Kuna umuhimu kweli wa kwenda na madansa wapya kila ikiwa una madansa ambao wana uwezo wa kufanya vizuri zaidi ya hao wengine ambao unatamani kwenda nao?
Kwanza tukiachana umuhimu wa kuwa na madansa wapya. Huyo Mwijaku atuletee dansa wake mmoja tu, alafu ndio aanze hizo porojo.
Aanze kumsema.
Mwijaku tuletee dansa wako mmoja tu, alafu baada hapo ndio uanze kumsema Diamond Platnumz. Tunakoelekea ni kukatishana tamaa. Jambo analolifanya Diamond, jambo alilolifanya Diamond ni jambo jema sana.
Nani kubwa?
Jambo ambalo tunatakiwa tumsapoti kabisa yule jamaa. Hatutakiwi kabisa kuwaruhusu watu kama kina Mwijaku waingize ingize maneno. Yeye atupe Mwijaku, my dear, tupe dansa wako mmoja tu. Basi tupe dansa wako watatu.
Mmoja, watatu tutamuelewa. Mmoja.
Sasa kama hana hata wa zamani, tupe mmoja wako, dansa wako mmoja wa zamani. Kama hana basi atulie.
Si anaimba pia? Si anaimba msanii pia?
Na pia ni msanii, Mwijaku ashawahi kuimba. Sijui hata amani. Hebu jamani tusikatishe watu tamaa. Hii industry ni kwa ajili yetu wote. Jamani, kikubwa narudia tena ni kuhakikisha tunaishi vizuri.
Keki ni kubwa sana.
Usiishi vibaya na watu afu ukatarajia treatment nzuri. Ishi vizuri na watu upate treatment nzuri. Masuala ya madansa, mimi nadhani ingetakiwa kiangaliwe pale performance aliyoifanya, uchaguzi wa nyimbo, na naambiwa nyimbo alichaguliwa na mama yake.
Mama yake. Mimi ndo nimechagua.
Japo Esma anakataa kwamba mama hajamchagulia nyimbo. Sasa
Yupi ni yupi?
sisi kikubwa tunamsifia Diamond.
Sawa.
Kafanya jambo jema, kaitawala stage.
Tumeona show yake
Tumeona wachezaji wakubwa wa kimataifa wakinesanesa koma sava tant koma sava.
wakiwa wanacheza, wananyumbulika.
Ha ha. Tanzania ina neema pale kama mwali wa Kizaramo.
Na tunaamini.
Hakuna kingine. Baba Diamond, piga kazi.
Achana na maneno.
Acha na maneno maneno yapo hata kwenye kanga.
Sawa sawa. Kwa show umeiona na
Yes. Show kali. Show kali, show nzuri. Kakaangu Alikiba, ndugu yangu Harmonize, endeleeni kutupia jicho kwa huyu jamaa, ana kitu.
ana kitu.
Ana kitu. Diamond Platnumz ana kitu.
Sawa.
Japo ndo huko huko anaelekea Zuchu. Zuchu anamkimbiza Diamond jamani.
Na ndio maana hataki kumwacha.
Kama ni mbio basi za marathon, Zuchu anakimbiza. Zuchu alikuwa Ikwiriri huko kwa Mchengerwa. Zuchu anakimbiza. Mbili ya Beli mwenyewe alisema, Zuchu, is it you?
Zuchu anaamsha.
Mm-mm.
Zuchu kiuno kama feni, yani Zuchu haboi wala hakeri.
Mm-mm.
Hakuna mwanamuziki wa kike zaidi ya Zuchu.
Mm.
Yani alivyotoka Vanessa, Zuchu kashika.
Mm-mm.
Ndo tunao kina Nandy, tunawatambua, tunawapenda na wengineo, lakini Zuchu namba moja.
Mm. Mm. Kashika namba moja.
Yes.
Sawa sawa. Na natamani pia tulizungumzie jambo hapa.
Tuzungumze.